Ikiwa ni maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza maadhimisho haya kufanyika kwa kila mkoa hapa nchini, na leo mkoa wa Manyara umefanya maadhimisho wilayani Babati mkoani Manyara, sherehe ambazo zimeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na vyama. Makongoro Nyerere ameweza kuzungumzia hali ilivyokuwa kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mateso ambayo wananchi walikuwa wakiyapata wakati wa utawala wa wakoloni, lakini sasa hali ilivyokuwa, na kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanikiwa kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii katika mkoa wa Manyara, ikiwemo huduma bora za elimu, afya, maji, umeme pamoja na nyinginezo.
Upande wa bara, Mzee Nyerere na wenzake waliona haya mateso, na upande wa Zanzibar Mzee Karume na wenzake waliona haya mateso, wakaamua kufanya harakati za kugombea uhuru. Nitaongea kwa kifupi. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria, wakati Waingereza wanatawala, mnaweza mkaenda hospitali wote mnaumwa, Mwafrika ukatangulia pale, daktari atachungulia katika foleni yake kama hakuna mzungu na mwingine. Akiona hakuna mzungu atakuingiza ndani, anakupima. Ikifika saa ya kukuandikia dawa, akitokea Msomali, kwa mujibu wa sheria, wewe Mwafrika itabidi usubiri kwanza. Wewe ni Mwafrika, nenda kule. Msomali anakuja, anakaa, unaitwa nani? Naitwa Abdi Ismail. Anaandika jina lake, Mwarabu anatokea. Anasema bwana, nisamehe Msomali, hebu toka kwanza. Bwana Mwarabu, sibal heri, sibal heri bwana. Unaitwa nani bwana? Naitwa Himid. Ndio bwana Himid. Himid nani? Himid Yusuf. Anamaliza kuandika jina lake, Muhindi anatokea. Hajatibu mtu bado. Hata Muhindi akitokea, bwana nisamehe kidogo, nisubiri kwanza. Kibarua changu kisije kikaota nyasi. Kwa mujibu wa sheria, watu wanagawiwa hivyo mpaka sheria zinawagawa hivyo. Muhindi yule, unaitwa nani? Mimi naitwa Bwana Patel. Bwana Patel, karibu. Unaumwa nini? Hajajieleza, kaja mzungu. Patel inabidi aondoke. Mzungu amekuja, anakuja mzungu mwingine. Anauza, kwani mzungu gani? Mjerumani, Mjerumani, subiri kwanza. Mgiriki imekuja. Mgiriki anaanza kutibiwa, anakuja sasa mwenyewe Mwingereza, haya subiri. Hayo ni baadhi tu ya mambo. Wananchi katika nchi yetu, wazee wetu, ardhi walikuwa hawaruhusiwi kumiliki. Wanaweza kuwa wana ardhi nzuri, wana kijiji chao cha asili. Akija mzungu akaipenda ile ardhi, kwa mujibu wa sheria, hawa wazazi wetu wanatakiwa waondoke kwenye ile ardhi, wampe yule mzungu. Wakitaka kukaa, wamfanyie kazi, wamlimie. Katika gunia 10, mzungu anachukua 9, wao wanawaachia moja. Ndivyo ilikuwa hivyo na mengine mengi. Zanzibar watawala walikuwa wana watumwa, na yule ambaye ana watumwa, kama mtoto wake akitaka kujua, kwa mfano mtoto anakaaje tumboni kabla hajazaliwa, basi yule mwenye watumwa ana hiari ya kumuuliza yule anaangalia watumwa wake, kule watumwa wangu kule shamba hakuna mama mmoja ana mimba kule? Ah, yupo. Mleteni hapa. Wanamleta hapa, anambia mkateni tumbo, mwanangu anataka kuona mtoto mchanga anakaa vipi. Hii ni sehemu tu ya mambo ambayo watawala walikuwa wanafanyia wenzetu wa Zanzibar. Walikuwa wakatili sana na hawajali. Sasa nimesema nazungumza kwa kifupi ili watoto hao waelewe kwamba ilibidi kwa upande wa bara Mwalimu Nyerere na wenzake wafanye juhudi ya kuondoa nchi hii na wananchi wetu katika udhalilishaji huo na ukatili huo. Na wenzetu Zanzibar Wakiongozwa na Mzee Karume, ilibidi nao wafanye bidii waweze kufanya hivyo. Lakini viongozi hawa walianza kufahamiana kabla ya nchi zote kupata uhuru. Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya bidii, anakwenda Kenya, anamtafuta Mzee Kenyatta, wanasalimiana. Siku nyingine anasikia yuko jela, anarudi Kenya, anaomba kibali, anakwenda gerezani, wanasalimiana. Alikuwa anakwenda mpaka Kampala, anakutana mwingine alikuwa huko, alikuwa anaitwa Obote, wanasalimiana. Ndoto za Mzee Nyerere ilikuwa ni za kweli na zina mashiko, kwamba hawa wanatutawala sisi tulio wengi kwa sababu wanatugawa. Sasa ili wasitutawale ni lazima tuungane, tuwe wamoja. Maadhimisho haya ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa mwaka huu 2023 yanaongozwa na kauli mbiu isemayo umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Mtakumbuka kuwa uchumi wetu unategemea uwepo wa amani, umoja, mshikamano na uwepo wa mazingira bora ya kufanya shughuli za kiuchumi kama vile biashara, kilimo, ufugaji, utalii na uvuvi. Shughuli hizi zinahusisha matumizi ya pamoja ya ardhi na bahari ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Hivyo ni jukumu letu kuendelea kuuenzi na kuulinda muungano wetu ili malengo ambayo waasisi wetu waliyalenga yaweze kufikiwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Ndugu wananchi, jitihada za kuimarisha muungano zimefanywa na awamu zote za uongozi zilizopita katika nchi yetu, na jitihada hizi zinaendelea kusimamiwa na kuendelezwa na serikali zote mbili zinazosimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Matunda ya jitihada hizi na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika nchi yetu, hususani katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara, umeme, maji na mazingira ni makubwa. Kutokana na mafanikio hayo, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja wa nchi kwa ujumla umezidi kuimarika kila mwaka hadi mwaka. Ndugu wananchi, niwapongeze sana wananchi wa mkoa huu wa Manyara kwa kuuenzi muungano kwa vitendo, kwa kuimarisha mshikamano wetu.
Ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, sisi ndio vijana wa sasa tunayetakiwa kuendeleza taifa hili. Tuhakikishe tunaendelea kujua nini maana ya muungano, lakini tunaulinda, tunautetea, tunaupigania kwa gharama yoyote na usiingiliwe na mtu yoyote, sisi kama vijana. Baada ya kusema hayo, vijana wenzangu, sasa hivi nchi yetu kulingana na utandawazi wa kidunia, na sisi tumeweza kupata au kujua vitu vingi huko duniani, na vingine sio misingi na maadili ya Kitanzania. Kwa pamoja na utandawazi, pamoja na maendeleo, ninawasihi vijana wenzangu kuhakikisha tunaishi katika misingi, utamaduni na desturi, mila zetu, mafundisho ya dini zetu zote yanavyotuelekeza.